Bisikito. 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 Bisikito.
Naam.
Fanya nini hapo?
Si umeniita?
Bisikito, nani amekuita? Doris atakuja atakuona, hebu ondoka hapa.
Hebu niangalie vizuri. Unadhani mimi namuogopa Doris? Labda unamuogopa wewe.
Nawezaje kumwogopa mtu ambaye nampenda?
Ndivyo unavyojidanganya wewe. Eh? Roy alipitia huko huko na Doris alikuwa anampenda sana. Eh? Hakutamani hata mtu mmoja aje awaachanishe.
Mimi ni mtu ambaye ananipenda Doris kwa moyo wake wa dhati.
Eh? Hata wewe mwenyewe pia una moyo mwepesi. Kila Doris analokuambia unalikubali kwa ajili ya mapenzi yako ya kijinga.
Mbona kama unakuwa na uchungu uchungu hivi? Lakini mama, si nimepata taarifa kwamba huyu ni mtu wako.
Mtu wangu wapi Chidi? Eh? Kakwambia nani maneno hayo? Umeyatoa wapi? Chidi, shika adabu yako. Tena usinizoee kiasi kama hicho. Umenielewa? Tuheshimiane. La sivyo nitakuvua bwana harusi hapa hapa sasa hivi.
Mama, hivyo vitisho sasa. Yaani mimi kuzungumzia tu swala kwamba huyo mtu mnajuana basi imekuwa shida. Kwamba mnajuana tu. Ndio
Hivi wewe Carlos, humu ndani umekugeuza guest eh? Nyumba ya kulala wageni. Unaingia unapotaka mwenyewe, unarudi unapotaka mwenyewe, unatoka unapotaka mwenyewe. Ndiyo eh?
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote. Wewe si unataka kuondoka? Tuondoke, muda ndio huu.
Twende wapi?
Steve, wewe unataka bado kukaa hapa?
Naona kama nimekuja muda mbaya eh? Kwa sababu wenyeji naona kama mnatoka.
Unazungumza na mimi ama?
Sasa wadhani nitazungumza na nani mwingine?
Bimgeni ndo nani?
We fuli. Nyamaza.
Bimgeni?
Tesa, nimekuletea mjukuu wako kama ulivyonipigia simu. Hata hivyo nawaona wenzangu kama mnatoka.
Hivi hata sikumbuki. Ni kweli? Yaani unamaanisha kwamba Tima mimi nilikujulisha uniletee?
Of course. Ulinipigia leo na kunihimiza kuwa nimlete mjukuu wako. Hata hivyo baada ya kukuomba sana nikae naye at least hata hii weekend ipite, lakini naona mwenzangu.
Anyway, baby, pe mzazi wake mtoto. Nisikilize. Yaani kama ungekuwa unajua yote haya, usingechukua maamuzi ya wewe kuolewa. Alafu kingine, kama ninavyokujulisha kwamba mimi sina tatizo na huyu mtoto. Matatizo yangu mimi yako kwako kwa akili zako mbovu hizo. Sasa nisikize nikwambie, huna sheria katika nyumba yangu. Hali kadhalika hata mimi sina sheria kwenye mji wako. Naomba utoke kabla sijabadilika. Sasa hivi naomba utoke. Tima, toka.
Karibu. Marahaba Chibu. Umekuja wakati mbaya sana bwana mdogo. Ama leo una njaa?
Hapana, hapana, hapana. Leo sina njaa, kwa maana ya kwamba nimeona mara nyingi kila ninapokuja hapa kwa ajili ya kupata chochote kitu, bi harusi wangu mtarajiwa huwa anakasirika sana. Kwa nikaona leo nibadilishe staili ya kuja na nije tu kwa ajili ya kuleta mali mzee wangu.
Acha mambo yako wewe. Hebu sema kuna nini? Maana nimeambiwa ile gura kwangu.